Naomba nichukue nafasi hii. Kwa kweli hii ni fursa kubwa sana kwa upande wetu. Sisi kama mfuko tutaendelea pia kukuza ushirikiano na kuhakikisha kwamba vitu vya namna hii vinakuwa na vinaweza kusambaa kwa kadri ambavyo tutakavyokuwa tunaweza. Labda nichukue nafasi hii pia kutambulisha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Huenda kuna baadhi yetu wachache wetu wanaweza wakawa hawaufahamu. Hii ni taasisi ya serikali, iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini chini ya waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi. Na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi jukumu lake kubwa ni kulipa fidia kwa wafanyakazi wanaopata ajali au magonjwa yanayotokana na kazi katika sekta ya umma na sekta rasmi ya binafsi Tanzania bara. Na hapa tunapozungumza masuala ya usalama barabarani, nayo ni katika sehemu ambazo pasipokuwa na usalama maana yake kunasababishwa ajali. Na hizi ajali tunazoziangalia sisi ni ajali katika maeneo makubwa mawili. Ajali katika maeneo ya kazi, tunasema workplace accident, lakini ajali pale ambapo mfanyakazi anatoka nyumbani kwenda kazini au anatoka kazini kurudi nyumbani au anasafiri kutoka mkoa mmoja au eneo moja kwenda eneo lingine kikazi, na hizo tunaita conveyance accident. Sasa hawa wanaopata changamoto za ajali barabarani, wafanyakazi pindi wanapokwenda makazini, hao wanakuwa ni wateja wetu. Pamoja na kwamba mfuko wa fidia kwa wafanyakazi una jukumu la kulipa fidia, lakini vile vile sheria inautaka mfuko kukuza mbinu za kuzuia ajali na magonjwa yatokanayo na kazi. Na tunapozungumza ajali hapa, ina maana kwamba tunajumuisha na hizi ajali za barabarani. Kwa kawaida mfuko huwa tunafanya tathmini kila mwaka kwa zile kesi zote ambazo zimeripotiwa katika mfuko, na tunaweza kuchambua kuona kwamba tatizo linaongezeka kwa kiasi gani au linapungua kwa kiasi gani, na mfuko uweze kujipanga vipi kuweza kukabiliana na hayo matukio. Niwaambie kwamba ajali zinazosababisha vifo katika mfuko ambazo zinatokana na kwa sehemu kubwa ajali za barabarani ni 54%. Yaani kwa maana vifo tunavyovipokea, madai ya wafanyakazi waliopata ajali wakapoteza maisha, alafu ikaripotiwa katika mfuko, katika kesi 100, kesi 54 zimetokana na ajali za barabarani, motor traffic accident. Sasa baada ya kufanya tathmini hiyo na baada ya kuliona hilo, mfuko tukasema kwamba hatuna budi kuwa na mikakati mahususi ya kuona mfuko unaweza kushiriki vipi kuunganisha nguvu na wadau wengine ili na mfuko uweze kudhibiti hizi ajali. Kwa bahati nzuri, moja ya platform ambayo ni platform muhimu na kubwa mno ni hii platform ya kutoa elimu. Kwa bahati nzuri, teknolojia iko upande wetu. Mifumo ya kiteknolojia ya TEHAMA iko upande wetu. Tunapokuwa na data za kutosha, zinaweza kufanya mifumo ambayo inatengenezwa kuweza kuchakata na kujua wapi tuweke nguvu. Kwa hiyo sisi mfuko wa fidia kwa wafanyakazi tunafahamu kwamba kauli mbiu hii itaishi mwaka mzima. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunahamasisha na tunaitangaza hii kauli mbiu iweze kufika mbali zaidi na watu wengi waweze kusikia. Kwa hiyo na sisi wadau tuhakikishe kwamba kila mmoja ajiwekee malengo ya kuhakikisha huu ujumbe, hii kauli mbiu inafika mbali zaidi na inafika kwa watu wengi ili yale malengo yaliyokusudiwa yaweze kufikiwa.